An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala bainama ana amshi ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi kharab al-Madina. Hadithi hii imepokewa na Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ni nani? Huyu ni katika watu wa kwanza kwanza waliosilimu, na kusilimu kwake alikuwa akitunga mbuzi. Yeye alikuwa ni mtungaji mbuzi wa Uqba bin Abi Mu'ayt. Akapambana na watu wawili, mmoja akawa ni Mtume na mmoja ni Abubakar. Hawajui. Akamwambia, tupatie na sisi maziwa katika hao mbuzi. Akamwambia, bwana, mbuzi hawa si wangu mimi ni mtungaji tu, siwezi, sina amri yoyote. Akamwambia, sawa, wewe huna wako wewe, baba wangu huyu ni mmoja kigonda, kibuzi kigonda. Akamwambia, tupe. Hajafika wakati wa kutoa maziwa na hali yake si mzuri. Akamwambia ndio. Akampa. Abdullah bin Mas'ud akaona miujiza. Mtume akachukua kile kibuzi kiasi cha kushika, kiona chabadilika, mara maziwa yamekuwa mengi. Mambo gani haya? Kisha Mtume akakama maziwa, akajaza kidoo kizima, akampa yeye Abdullah bin Mas'ud kunywa. Akamwambia, la, ni nyinyi ndio mwenye nini. Akampa Sayyidina Abubakar, akanywa Sayyidina Abubakar akamaliza, akakama tena, akampa Abdullah bin Mas'ud akanywa, kisha akakama tena Mtume akanywa. Akamwambia, basi nyinyi ni nani na haya mliyosema ni nini? Kwamba haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Basi na mimi nataka kuyasoma. Akampa mpaka usilimu. Pale pale akasilimu. Akifika Maka akamwambia Uqba bin Abi Mu'ayt, mbuzi wako basi nini? Ambaye sitaki tena, mimi nina kazi kubwa sana. Akaenda kwa Mtume. Mtume akamtukua akamweka nyumbani, ikawa yeye ni mtoto wa nyumbani. Akamwambia Aisha, huyu wakati wowote atakuwa akiingia hapa na kitoka. Ikawa yeye ndiye mwenye kumtukulia Mtume viatu, yeye ndiye mwenye Mtume kutukua mswaki, yeye kila kitu kwani yeye. Mtume akitaka jambo ana Abdullah bin Mas'ud, wakitoka kwa safari huwa ni yeye na Abdullah bin Mas'ud. Na akitaka kuingia chooni Mtume, yeye ndo ampeka chooni, yeye ndo ajaye mapema alfajiri kuja kwa Mtume akamwamsha. Abdullah bin Mas'ud ikawa ndiye kila kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud katika Badri aliteza dori kubwa sana, ndiye aliyemuua Abu Jahal. Ilipoanza vita, kuna watoto ibn Afra, wakawamtafuta watu wa Madina, wamtafuta Abu Jahal, wakamwona Abdurrahman bin Auf, akamwambia huyu Abu Jahal ni yupi? Abdurrahman bin Auf akaangalia, akamwambia yule kule. Wakamwendea mmoja kwa mbele, mmoja kwa nyuma, akampiga, akaanguka Abu Jahal. Alipoanguka wao kwa haraka sana wakarudi kwa Mtume kumpa furaha, kumpa neno, tumemuua. Ilikuwa hawajamuua, ameanguka. Abu Jahal akajifanya nkufa. Abdullah bin Mas'ud akawa amuona vile alivyo, akajua hajafa, akamwendea pap, akampanda kwenye kifua, akafungua macho Abu Jahal, akamwambia mpunga mbuzi. Firauni ilipokuwa yuazama alisema la ilaha illadhi amanat, mimi nimeamini Mungu wa Musa. Abu Jahali mpaka yuafa hajataka kuamini kabisa. Akamwambia mpunga mbuzi, umepanda kipando kizuri wewe kitukufu, nikata shingo yangu uende kuoneshe wanawake wa Madina uzuri wa watu wa Maka. Abdullah bin Mas'ud pale pale akamkata kichwa, akachukua kichwa kwa Mtume. Mtume apiga takbiri, Firaun hadhi al-umma. Na Abdullah bin Mas'ud ilikuwa ndio mtu wa kwanza kujihirisha Qur'ani baada ya Mtume. Jamaa wakisoma wako Dari Arqam, ma hakutangazwi, jamaa hujichea. Abdullah bin Mas'ud asema kwa nini hawa ni lazima wasikize risala. Akaenda mpaka karibu na makamu Ibrahim pale, akaisoma Ar-Rahmanu allama al-Quran allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru yasjudan, akaisoma yote. Wale wakaangalia, kwanza huyu hana adabu, kuja kuisoma mbele yetu kejeli, kutukejeli. Yale maneno yalikuwa ni tamu, lakini kuwa na jaraa ya kuweza kuisoma. Kainuka akampiga, akapigwa mpaka akatukuliwa hana fahamu. Abdullah bin Mas'ud katika watu waliokusanya Qur'ani, na hapa alikuwa saa nyingine akiulizwa. Safari moja Saidina Umar anasema kwenye msafara, akaambiwa msafara ule yuko Abdullah bin Mas'ud. Akamwendea Abdullah bin Mas'ud Saidina Umar akamwambia, hebu niambie adhamu sura katika Qur'ani. Akamwambia Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Akamwambia ayu Qur'anin ahkam, Qur'ani ambayo yatoa hukumu nzuri sana kwenye Qur'ani ni aya gani? Akamwambia inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, Mungu amrisha uadilifu na ihsan na wema. Mmoja alipoisikia hii ni alisujudu akasema innaha la talawa, ni tamu sana maneno ya Qur'an. Wa innahu la halawa, kisha ina uketo hii ni Qur'ani. Jamaa akamwambia, ushakubali maneno ya Muhammad sasa. Pale pale akageuka tena inna Allaha ya'muru. Akamuuliza, Ayu aya min alqurani ahwaj akhwaf, yatisha sana. Akasema laisa biamaniyukum wala amani ahli kitab man ya'mal su'an yujza bihi, mwenye kufanya madhambi atalipwa tu. Akaulizwa ayu Qur'anin ajma, imekusanya kila kitu. Akasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, imekusanya kila kitu. Mazuri utalipwa mazuri na maovu utalipwa maovu. Akaulizwa ayu Qur'anin arja, kitu gani kwenye Qur'ani yaleta raja, manake matarajio? Akasema qul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Huyu alipokuwa yuwafa, Sayyidina Uthman amwendea, hali yake taaban, naweza cha mwisho. Sayyidina Uthman akamwambia, ya Abi Abdillah, wataka nini? Akamwambia, nataka maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Waogopa nini? Naogopa audhu bika minan nar, naogopa na moto. Na natatoa wasia. Alikuwa na watoto wa kike, akamwambia, wasemaje juu ya aila zako na ahli zako? Akamwambia, ahli zangu mimi nimewatia waqia, nimempokea Mtume asema man qaraa alwaqia lam yusibuhu faqa, mwenye kusoma suratul waqia idha waqatil waqia kila siku lam yusibu faqa, upate ufakiri. Kwa hivyo mimi nishawatia treasure hiyo. Hutaki kitu? Naambia sitaki chochote, nimewapa treasure ya suratul waqia. Basi Sayyidina Uthman akatoka, na walikhtalifiana wakati mmoja na Sayyidina Uthman. Na hapa pia hawa masahaba wakhtalifiana, huwa ni on academic grounds. Hawakhtalifiana kwa kuwa ni chuki. Sayyidina Uthman alikusanya Qur'ani kwa ijmai ya masahaba, na katika watu walokusanya ni Zaid bin Thabit na huyo Abdullah bin Mas'ud alikuwa hayuko Madina, yuko Kufa kule, akarudi akija ishakusanywa, akakataa, asema la, mi qiraa sikukubali. Kama mizozo mpaka watu wakazuka chini kwa nani nini nini nini, kaonekana kiko sawa ha? Ha. Na hii saa nyingine watu huifanya ikawa ni fitna, ikawa kwa sababu masahaba si maasumina, wakosa na wapata. Abadhari alikosana na Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman alimpeleka, alimtawazisha Kufa Iraki, alimtawazisha Muawiya. Akenda Abadhari akaona Muawiya anapotumia pesa za public funds, Akapinga, na hii si sawa. Muawiya akampelekea salamu Sayyidina Uthman, bana huyu apinga utawala wako. Akaenda akamwita, akenda Abadhar akifika ambia, ya Abadhar, ikiwa mimi nimekosea, si uje unielezee makosa yangu, penda ukanitangazia kule. Akamwambia, wewe umesikiza maneno upande mmoja, ungelituita sote wawili. Muawiya afanya kadha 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 kadha, lakini amezingirwa Sayyidina Uthman na kina na mmoja Marwan bin al-Hakam. Huyu alileta fujo sana Marwan bin al-Hakam, na wakati mmoja Mtume alimtoa kwenye the first person to be deported, alitolewa na Mtume ni Marwan bin al-Hakam. Mtume aliteremka aya, inna Allah astafa Adama, Mwenyezi Mungu amewatakasa, amewatagua watoto wa Adam, wa ala Ibrahim, na watoto wa Ibrahim, wa ala Imran ala alalamin. Akamwambia Marwan iandike hivi. Yule katika kuandika akasema wa ala Marwan, hakuandika wa ala Imran. Mtume papi Jibril akamweleza, akamwambia umeandika nini? Akasema nimeandika Ali Marwan. Ndivyo nilivyokuambia, wabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu wewe. Pap Mtume sema kutoka leo huyu asikae ndani ya Madina, aketi meli 4 kutoka Madina. The first person to be deported. Sayyidina Abubakar aliposhika khilafa akasema, Mtume kutoa meli 4, mimi nitakutoa 6. Sayyidina Umar akampeleka 8. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman watu wakamwendea, akamwambia Sayyidina Uthman, wewe tulikwambia ndio kumuombea huyu, na Mtume hakukwambia kitu, alinyamaza kimya, na sukuti ni kukubali. Sayyidina Uthman akamrudisha tena, akamweka State House. Ndio alileta balaa zote mpaka kuuawa Sayyidina Uthman ilikuwa ni yeye. Sasa Marwan akamwambia Sayyidina Uthman, huyu asiketi Madina, mtoe Madina, kwa sababu wakati alipotolewa yeye Abadhari alifurahi, na kila mmoja alifurahi kwa sababu kitendo cha Mtume. Basi Sayyidina Uthman akamwambia Abadhari, kwa sababu ya hii fitna iliyoko, wewe usiketi Madina, nenda keti kwenye kitongoji chako nje ya Madina. Akamwambia sadaqa Rasulullah. Akamwambia kwa nini? Mtume ananiambia kwamba mimi akhir al-umri nitakwenda kuketi kitongojini, nitakuwa peke yangu na nitakufa peke yangu. Na Mtume ananiambia mimi sifai kutawalia hata watu wawili. Akaenda akaketi na mkewe pap, kisha akafa. Masahaba wakapita, yule mkewe hajui la kufanza sasa, akamwambia nani? Akamwambia ni Abadhari, Mwenyezi Mungu amemkhtari. Basi wakashuka masahaba wakamkafini wakanini, wasema sadaqa Rasulullah, kwamba Abadhari Mtume alimwambia. Sasa hii sutafahumu zikitokea kwa masahaba huwa ni on academic grounds, ni mambo yametokea, na ilitokea baina Sayyidina Uthmani na Abdullah bin Mas'udi, na wote wakasibu, wote wakasibu. Basi Abdullah bin Mas'udi na alikuwa yeye mara nyingi akienda na Mtume, hata alipoteremka Suratul Jini alikuwa uko na Mtume. Mtume alikuwa papa, wakenda Pale pale ndani ya haram kwa upande wa nyuma kuna msikiti waitwa Masjid al-Jinn, lakini hawaandiki ile hikaya, watu wasio ati wakaenda wakaswali wakafanza nini. Pale ndipo Suratul Jinn ilipoteremka. Mtume akachora duara hivi, akamwambia Abdullah Masudi, keti hapa usitoke. Mara asikia majini wasema, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Teremka, wakasilimu wale majini mbele ya Mtume, naye asikia mpaka aliposikia mwisho. Mtume akamwambia, sasa asema nilisikia vugutu pale, Mtume alitia pale nilo nasikia moto kweli kweli. Mwenyewe haki yake itoa hikaya hii ni Abdullah bin Mas'ud. Basi Abdullah bin Mas'ud asema, bainama ana amshi, nilipokuwa mimi nenda na Mtume, Mtume kile endapo nakwenda na yeye, ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi khirabil Madina, katika nde ya Madina, manake sehemu ambazo kwamba hazikuamirika ndio khirab. Ni khirab, ni jamu ya khirba. Wa huwa, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatawakkau, alikuwa ametegemea ala asibin, kwenye gogo la mtende. Atakuwa gogo la mtende kama nguo nino yake ya nino kuonesha Mtume ilikuwa si lazima awe na bakora mzuri, awe na kitu, ni kitu ambacho kwamba alikuwa hana particular ya kuwa na bakora fulani, chochote. Maahu famarra binafarin, Mtume akapita na kikosi cha watu. Nafar ni watu watatu mpaka 10 waitwa nafar, kama bid'a. Bid'a pia ni vile vile, na hata Sayyidina Uthman, Sayyidina Abubakar alipofanya bet na Makureishi kwamba Marum watawapiga wale Mafursi, Makureishi wako upande wa Mafursi, Mtume yuko upande wa Marum, manake ni ahlul kitabi wale. Ilipoteremka aya Alif Lam Mim, ghulibati Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Sayyidina Abubakar akaenda akamwambia watashindwa. Ambaye washindwi, tuweke bet. Ilikuwa bet bado haijawani. Akamwambia lipagane miaka mitatu minne. Akaenda kwa Mtume akamwambia, bwana, nimekibet na wale. Akamwambia, kwa nini kusema miaka mitatu minne? Akamwambia Mwenyezi Mungu asema fi bid'i sinin. Akamwambia nenda kaulize kwa wakubwa, kwa watu wazima wa lugha ya Kiarabu, waulize bid'i ni kitu gani? Ila akaambia bid'i ni baina 9 na 12. Akamwambia nakwambia nenda basi kawaambie. Akaenda akatangua ile bet. Akaambia baada ya miaka 9. Akaambia tayari. Baada ya miaka 9 wakapigwa. Wakafika mpaka Cyprus. Fi bid'i sinin.
Kwa sababu ya lile neno bid'i tu. Mtume aliweza kumwambia Abubakar bid'i ni tisia, nafar ni baina watatu na tisa. Baina ya 3 na 10 min alyahudi. Faqala ba'dhum li ba'd, wakaanza kusema wao kwa wao, saluhu, muulizeni. Manake kila ukimuona umuuliza wao, wataka kujua. Wale wayajuayo hutaka kujua. Fasaluhu ani ruh, muulizeni habari ya ruh. Waqala ba'dhum, wengine akasema la tasaluhu, msimuulize. La yajiu fihi shay'un bi shay'in takrahunahu, hamutopata kile mke cha kumuudhi. Manake mtajibu swali ambalo kwamba nyinyi mlijua, kwa sababu nyinyi muona kwamba atajibu vingine, lakini atajibu kama mjuavyo. Fakala ba'dhum lanasalannahu, tutamuuliza. Faqama rajulun minhum, akainuka mmoja katika wao. Faqala ya Abul Qasim, man ruhu, ruhu nini? Na kitu kiko wazi mno, na vitu vingi ni ruh. Malaika ni ruh, Qur'ani ni ruh, nazala bihi ruhul amin, Jibrili ni ruh, lakini alikuwa takele ruhi ya binadamu. Fasakata, Mtume akanyamaza. Fakultu, wakasema fasakata. Fakultu innahu yuha ilayhi, Mtume alinyamaza papa. Jamaa kama fakultu, nikamwambia yuha ilayhi, wahi umekuja, kuonesha hasemi jambo lolote. Ma kadhaba alfuadu ma raa, yeye asemalo lasema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, angojea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Pale pale kateremka wahi. Wahi ulikuwa ukiteremka na Mayahudi wakiona, watu wakiteremka, masahaba wakijua sasa huyu mtume hali ishabadilika, huyu hapa kuna wahi. Fasakata fakultu faqumtu, nikainuka. Falamma njala anhu, kuondoka pale, akamwambia qul ruhu min amri rabbi, qul, ambie ruhu ni amri ya Mwenyezi Mungu, ajuaye ni Mungu. Wama utitu min alilmi illa qalila, nilopewa katika elimu ni kidogo. Angalia, Mtume ameambiwa na Mwenyezi Mungu mambo maneno haya, kisha ayabalighisha, ambia wama utitu min alilmi. Wao kila wajuao wasiolijua Mtume awaambia, waona kwamba kweli ni nino ana kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu amwambia wama utitu min alilmi illa qalila. Wallahu wa rasuluhu alam.